This is BMTV online channel.
Naitwa Saidi Mohamedi au Side Boy toka Mpira Pesa Mikumi.
Unazungumzia mechi ya leo ambayo tayari Simba ametoka na pointi 3.
Mechi ya leo kwa uzoefu wetu sisi tulikuwa tunashinda goli 3, ila kwa sababu nao wamejitahidi sana kujizuia zuia. Wamezuia goli zetu mbili za akiba. Wewe nafikiri umeziona goli mbili. Wamezuia, limepatikana goli moja. Kwa hiyo pointi 3 zinatosha.
Unatoa neno gani?
Sisi ni mwendo wa kushinda.
Unatoa neno gani kwa viongozi?
Sisi mwendo wa kushinda na viongozi tushikamane tuchukue ubingwa basi.
Kwa mashabiki wa Simba?
Kwa mashabiki sisi tuendelee kuipambania timu yetu kwa sababu sisi tukija mkoani kazi yetu ni pointi 3.
Tunafahamu Simba na Yanga mara nyingi huwa na upinzani mkubwa. Pengine unatoa neno gani kwa
Ndio. Mimi wale najua ni watani wetu, alafu wale ni baskeli ya miti. Yaani huko walikofika tukianza kushuka sisi wao kupanda mlima hawezi.
Naitwa Gidani Mrs Simba. Nimetokea Dar es Salaam.
Pengine unaizungumziaje mechi hii sasa leo?
Kwanza tunamshukuru Mungu tumepata ushindi kwa gemu ya leo. Ilikuwa ni gemu ngumu sana kwetu na tumepambana kama ulivyoona kwamba timu yetu imefight na tumeweza kupata ushindi kwenye mchezo wetu wa leo. Niwaambie tu mashabiki wa Simba waendelee kusupport timu yao. Timu yao ni nzuri na ina fight na ina michezo mingi kama unavyojua Simba sasa hivi ina game kibao, ina game ya FA, ina game ya klabu bingwa, ina game ya ligi kuu. Kwa hiyo tuendelee kusupport timu yetu na kwa sababu timu yetu ni nzuri na tunafanya vizuri.
Una neno gani kwa uongozi wa TFF, uongozi wa klabu ya Simba Sports Club pia?
Mimi kikubwa ninachosema kila mtu asimame kwa nafasi yake, afanye kazi yake vile inavyopaswa na vile inavyotakiwa ili mpira wetu uweze kufika mbali.
Kuna utani mkubwa Yanga na Simba. Una neno gani kwa Yanga?
Mimi ninachotaka kuambia kwamba Yanga ule mpira waliocheza jana ndo mpira wao. Hii Yanga inayocheza sasa hivi ndo Yanga yao, kama wanavyojua kwamba sasa hizi wanalalamika, wanalalamikia marefa. Wasitafute mchawi. Mchawi ni wao wenyewe na timu yao ilivyo mbovu. Hawajui kwamba timu yao ni mbovu. Wao kuona kwamba wanashinda mechi zote au wana draw au maybe hawafungwi, wasidhani kwamba ndio wameweza kuwin mpira wa miguu. Hapana, unaweza usifungwe ukawa na draw kila siku, lakini timu yako ni mbovu. Mimi nataka niwaambie kwamba wasimlaumu mtu yoyote, waangalie timu yao, timu yao haiko vizuri.
Nikushukuru sana dada.
Asante.
Majina naitwa Chiguma Doshi, shabiki wa kufa toka Simba Sports Club.
Unazungumzaje mechi ya leo?
Game ya leo ilikuwa fresh kabisa, sidhani kwamba wale wa kwetu Utopolo watakuwa na nafasi kubwa sana kuja, lazima waachie wao wenyewe, lazima wasarende.
Tumekosa magoli kama manne.
Mashabiki, yani kikubwa zaidi ni mshikamano na kuipa support timu yetu popote pale itakapokuwa, na sisi tupo. Kwa hiyo mambo ni kwenda mbele bila kuangalia nyuma.
Download application ya BMTV Tanzania. Sasa tunapatikana kupitia Google Play katika simu yako ya kiganjani. Hauhitaji njia moja tu ya YouTube pekee kupata taarifa na habari zetu. Download sasa BMTV Tanzania application ili kuwa sehemu ya familia yenye weledi na ujazo wa habari zenye mizania. Habari papo kwa papo, michezo na burudani, siasa, sinema, makala na habari zote zenye maslahi mapana katika jamii. Application ya BMTV Tanzania, we do the best. Download sasa.